Allah anapiga rad washirikina, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani, wanaume wapate vile ambavyo waliacha wazazi wawili, walaqrabun, na vile walivyoacha ndugu. Walinisai nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun, pia na wanawake wapate vile walivyoacha wazazi wawili na ndugu. Mimma qalla minhu au kathur, aliyekufa aache vidogo au vingi. Nasiba mafrudha, hilo ni fungo la lazima, sio la pendekezo. Wanaume wakiwepo na watoto na wanawake wana fungo zao anapokufa mtu lazima. Sasa hapa ndio tunataka tuwajue ni kina nani hao wanaume na hao wanawake. Tutazungumzia wanaume ambao walikubaliana ulamaa warithi wako 15. Akifa mtu yuko mmoja katika hawa 15, lazima wana urithi wao. Darsa litakalokuja insha Allah tutazungumza sasa mifano ya gisi wanarithi. Akifa huyu mtu alimwacha fulani na fulani, wanarithi vipi? Wa kwanza ambaye ana haki ya urithi katika wanaume kuliko wote, alibnu, mtoto, liqaulihi taala, kwa sababu Allah anasema yusikum llahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kwa watoto zenu. Lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanaume apate sawa na wanawake wawili, mtoto wa kiume apate sawa na watoto wa kike wawili. Yaani umekufa wewe uliacha mtoto mmoja wa kiume na watoto wawili wa kike. Huo ni mfano tu. Basi kila siku mwanaume unashika ni vichwa viwili, unafika unashikilia kama umeacha watoto wanne, si umeacha watoto watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja. Kisheria unafika unashikilia kama uliacha watoto wanne. Ile mali unafika unaigawa vipande vinne, kila mwanamke unampa kipande chake kimoja kimoja, viwili vya kubaki unampa yule mwanaume. Ndio kisha unapogawa urithi tayari, wala usihangaike. Akifa mtu aliacha watoto tu, hana warithi wengine, wewe tizama vichwa vyao. Wanawake ni kichwa kimoja kimoja, wanaume ni vichwa viwili viwili. Basi ushamaliza kugawa urithi, au ngoja kumuita shehe. Na Allah tabaraka wataala katika habari za urithi alimwanzia mtoto kabla hata ya baba. Kwa nini? Kwa sababu tawi la maiti limewasiliana sana na maiti kuliko asili ya maiti. Tawi la maiti ni mtoto, asili ya maiti ni mzazi. Mawasiliano ya mtoto na maiti ni mazito kuliko mawasiliano ya asili, yani ya baba na maiti, kwa sababu mtoto anamtangulia baba katika mawasiliano, na ndio maana mtu huwa anampenda mtoto wake kuliko mzazi wake, hasa kwa mwanamke. Ili liko wazi, alingoji mifano. Mwanamke kwa mtoto wake, kuna anaitangulia. Kwa wanaume sasa ndio sana wanaume kwa kupenda watoto. Kwanza kuna wengine hata yeye na mzazi wake hawasilianagi hata, na akwambia mzee akawa mkorofi mkorofi. Unaona sasa, mtu au mwanaume wa pili ambaye anatangulia ibnu libni, mjukuu na kuteremka chini, mjukuu na kuteremka chini, yaani atawe mjukuu, mjukuruza kwa lugha ya nyumbani, Yani akitaka awe mjukuu wa pili au mjukuu wa tatu, hao wote wanarithi. Yaani mfano umekufa huna mtoto, mtoto wako ashaga kufa, alikuwaga alijizaa na yeye mtoto wake akafa, lakini amezaa. Kwa Afrika tuvielewe hivi, kwa sababu tunazaa tumechelewa. Hukumuona mjukuu wako, umezaa umechelewa, mtoto wako mwenyewe yuko kama mjukuu wako, unangoja zako ufe ndio utamuona mjukuu. Watu wengi hatuwaoni wajukuu kwa sababu tunaoa tunachelewa, ndio madhara ya kuoa tunachelewa. Lakini kwa wenzetu Waarabu mtu anamuona mjukuruza shekhe, kwa sababu alioa mapema. Afrika akimuona mjukuu tu anatoka jasho, alhamdulillah, nimekufa nimeona tu mjukuu tu wangu. Tunaona akimuona mjukuruza kwa nyumbani ni jambo geni. Kwa hiyo na yeye mjukuruza anarithi kwa sharti ikiwa kama wajuu yake hawapo. Mjukuu anarithi kwa sharti ikiwa baba yake hayupo. Lakini ikiwa ni binti yako alizaa mtoto mwanaume, yule mtoto mwanaume hana urithi, yule mtoto mwanaume hana urithi. Yaani mjukuu anayepata urithi ni ule mjukuu wa mtoto mwanaume. Ah, wanawake wanadhulumiwa sana kwenye Uislamu. Hawadhulumiwi, vina yani vinaakilika, kwa sababu yule mtoto wa mwanamke si iko na baba yake, yule mjukuu, ule mjukuu wa mtoto mwanamke iko na baba yake, yuko na wanaume wake, iko na upande mwingine wa wanaume. Huyu wa kwetu sio wa kwake. Tumeona wanaume watatu ni baba, liqaulihi taala, Allah anasema waliabawaihi likulli wahidin minhuma sudus, wazazi wawili baba na mama, kila mmoja apate kipande cha sita. Tutazungumza haya kwa uzuri inshallah kwenye pointi ya kurithisha. Na mwanaume wa nne aljadd min qibali lab wa in ala bimahdhi dhukur, babu upande wa baba na kupanda, yaani babu yako aliyemzaa baba yako anarithi kama baba hayupo, na hata kama babu hayupo, achukua babu wa pili au babu mwingine wa pili. Uliwahi kumuona babu yako wa pili? Hata wa kwanza hukumuona, umekufa hayupo. Kwa nini? Baba yako ameoa, amekawia, amechelewa, maisha yalikuwa yanamhangaisha. Tatizo letu sisi tunajua kama kuoa ni mpaka maisha yakubali. Tunahangaika, tunachelewa, tunafika tumechelewa, tumeshakuwa na umri mwingi, tunaamua kuoa hivyo, tunasema ah, maisha acha nioe. Kama mtu anakuja kuoa yuko na miaka kama 30, thelathiniati, mwanamke anaolewa kwa thelathiniati, arobainati, unazaa watoto, utazani wajukuu wako, maisha labda unakuja kuyapata ushakuwa kwenye sitinati, na hapo ushachoka, unakuja kupata maisha ushachoka, hauna zile raha za kuyala yale maisha. Waafrika, Allah tuingize peponi kwa kweli, maana tukupata raha duniani wengi wetu. Wengi tunapata maisha tushachelewa, unapata maisha wakati unaumwa, wakati ushakatazwa kula sukari, wakati unakatazwa kula chumvi, wakati unakatazwa kula mafuta, ndio tunapata maisha. Kwa hiyo babu aliyemzaa baba anarithi. Ah, lakini babu aliyemzaa mama harithi. Babu aliyemzaa mama harithi. Sawa. Mwanaume wa tano, al-akhu shaqiq, kaka mnaichangia baba na mama, kaka mnaichangia baba na mama pia, na kaka mnaichangia baba tu. Allah aliwagusa hawa wote kwa pamoja kwenye Suratu Nisa, kwenye aya ya mwisho, in imruun halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, ikiwa alikufa mtu hana mtoto na yuko na dada, yule dada atapata nusu, wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad, na yeye mwanaume atamrithi dada yake ikiwa hana mtoto. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, alhiqu lfaraidha biahliha faman baqiya fahuwa li aula rajulin dhakar, wapeni wenye fungo zao fungo zao kama jinsi Allah alivyowataja, kitachobaki mpeni mwanaume wa karibu. Tutazungumzia kwenye urithi darsa takalokujaga inshallah, kama kuna watu wanarithi kwa mabaki, kuna watu wanarithi kwa mabaki, yaani anachukua vyenye kubaki, ana fungu lake. Kuna watu ambao Allah alitaja fungu zao na kuna watu Allah amewataja wanarithi baada ya kuwapa wenye fungo fungu zao. Tutazungumzaga inshallah. Ama kaka au ndugu au mwanaume wa saba, al-akh li um, kaka mnachangia mama tu, liqaulihi taala, Allah asema wa in kana rajulun yurathu kalala au imraa walahu akhun au ukht falikulli wahidin minhuma sudus, ikiwa mtu atarithiwa hana wazazi na hana watoto au mwanamke pia akiwa yuko na kaka au dada wanachangia wote kipande cha sita. Mwanaume yani mwanaume na mwanamke wanaochangia mama, hapakuwagi yale ya mwanaume kuchukua vipande viwili, mwanamke kuchukua kipande kimoja. Wanarithi sawasawa na wanawake. Yaani ikiwa kama umekufa ukamwacha kaka yako mnachangia mama tu na dada yako mnachangia mama tu, kisha wewe mwenyewe huna wazazi, ushaka kufa, huna watoto, wanagawana sawasawa ile sulusi. Tutazungumziaga inshallah mifano. Ama mwanaume wa nane, ibnul akh ashaqiq, ni binamu, yani mtoto wa kaka yako mnaichangia baba na mama. Ye kaka yako hayupo, kaka yako amekufaga akamuacha mtoto wake, kisha na wewe ukafa, eh, utarithi, atarithi ule binamu. Na kuteremka pia, kuteremka chini, yani ikiwa kama na iko na mtoto yashaga kufa anachukua. Mwanaume wa tisa, binamu yako au hata kwa ni binamu Uswahilini tunamuita huyu ni mtoto wako, mtoto wa kaka, mtoto wa kaka yako ambaye mnachangia baba na mama, huyu ni mtoto wako, sio binamu, sio binamu, samahani. Ama mtoto wa tisa pia ni mtoto wa kaka yako, mnachangia baba tu, mtoto wa kaka yako mnachangia baba tu, na kuteremka chini. Ama mtoto wa kaka yako mnaichangia mama tu, harithi. Mtoto wa kaka yako mnaichangia na huyo kaka yako mama tu, harithi. Mtu wa 10, alamu shaqiq wa inhala, Ndugu wa baba yako anachangia na baba yako mama na baba kabisa, wanachangia na baba yako mama na baba, na yeye anarithi, hasa ikiwa baba yako hayupo tabani. Wa in ala, na kupanda juu. Mwanaume wa 11, ndugu wa baba yako, tunasema nyumbani baba mkubwa au baba mdogo, sio nyumbani tu, hicho Kiswahili kinatumika baba mkubwa, baba mdogo, kinatumika hata Tanzania na Kenya nadhani, lakini Tanzania niko na uhakika. Ami yako, baba mkubwa, baba mdogo, anachangia na baba yako baba tu, anarithi. Lakini baba mkubwa, baba mdogo anachangia na baba yako mama tu, harithi. Mwanaume wa 12, huyu ndo sasa binamu, mtoto wa ndugu wa baba yako, mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo. Huyo baba mkubwa na baba mdogo na baba yako anachangia baba na mama, yani binamu yako, sio baba mkubwa. Baba mkubwa anachangia na baba yangu baba na mama. Wa 13, mtoto huyo huyo, lakini baba mkubwa baba mdogo anachangia baba tu. Ama mtoto wa ami yangu, anaye huyo ami yangu anachangia na baba yangu mama tu, huyo harithi. Kuna kitu kutoka watu wenye warithi. Mwanaume wa 13, kizigenza. Ah, hii inaumaga azauju, mume tena ana vingi huyu wa 14 ana vingi. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, chukueni nusu, chukueni nusu ambayo ameacha ambavyo mke wako ameacha. Hii kesi iliwahi kunijia. Ewana, alikuwa msaidizi dada yetu, mume wake alikuwa amemtupilia. Kwanza tunaona kama ndo sababu ya yeye kufa, ndo sababu ya dada yetu kufa. She kweli atarisi tena, anarisi nusu, she anarisi nusu kama mama ilikufa au mke wake alikuwa hana mtoto, akitaka awe maanake hiyo ni mtoto amezaa naye au ni mtoto tu amezaa, hata hiyo mtoto wa nje ya ndoa, maadamu dada amekufa yuko na mtoto, basi mme wake anapungukiwa na urithi, atarithi rubu, na hivyo ni vingi, yani kipande cha nne, lakini akiwa hana mtoto anarithi kipande, anarithi nusu. Ama mwanaume wa 15 wa mwisho hakuwaji kuwaji mara nyingi kwa leo ni aliyeacha uhuru, yani maana yake ulikuwa na mtumwa ukamwacha uhuru, maanake ukabaki wewe ni msimamizi wake, ukifa akifa unamrithi. Au ni wanaume. Wanawake sasa, wanaume wangapi? Wanaume ni 15 ndio wanarithi, ni wengi shi. Ama wanawake wanaorithi ni wa 10 tu, wanawake wanaorithi ni wa 10 tu. Wa kwanza ambaye ndo anastahili urithi sana na ndo anaanziwa kuliko wengine wote, albintu, binti yako, na ndo Allah alimwanzia, yusikumullahu fi auladikum, na yeye mtoto. Alaulad katika lugha ya Kiarabu wanaingia watoto wa kiume na wa kike. Wa pili, Bintu libni, binti wa mtoto wako wa kiume. Yaani kwa mtoto wa kiume akawa na binti yake, kisha yeye hayupo, amekufa, binti yake anarithi, binti yake anarithi. Na kuteremka, na kuteremka. Sheikh, kuteremka tunakusudia nini? Uko na mtoto wako wa kiume, mtoto wako wa kiume huyo akazaa mtoto wa kiume, yeye ameshakufa, na ule mtoto wake wa kiume kamzaa binti, yaani mjukuza wako kamzaa binti. Huyo binti umwitaje? Sina jina, sijui Kiswahili tumwitaje. Wewe hapo uko na mtoto wako wa kiume, mtoto wako wa kiume anaye mtoto wa kiume ameshakufa mjukuu wako na mjukuruza wako, lakini kaacha binti mjukuruza, binti naye anarithi na kuteremka chini. Maadamu ni watoto wanaume, kisa wanapoteremka wanarithi. Hatutaki kwenda kule chini kote, lakini jua tu hivyo, umemzaa mtoto akamzaa kijana akamzaa mwanaume na mwanaume akamzaa mwanaume na mwanaume akamzaa mwanaume na mwanaume mpaka watano, kisha akafa, alimwacha binti, anarithi, anakurithi wewe. Hayakuwaje haya kwa leo, hata kwa Waarabu yapo, lakini wanafika kwa wanne, kwa sababu Waarabu wanazaga wanauaga mapema. Mmeona watukufu wa Kiislamu, kwa nini dini imependekeza kuoa mapema? Mmeona, ili uwaone wajukuu zako wajukuu zao zako kushuka chini, lakini tutakubali sisi eti bado ngali natafuta maisha. Wewe unatafuta maisha, maisha ndio wanakutafuta wewe ya kuue. Yaani unajua unajikutana umeingia tu kaburini bila kujitambua. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, maisha Allah shaga yagawa, acha stress zako, oa mapema. Ya maashara shabab, ya maashara shabab, vijana, man istataa minkum albaata falyatazawaj. Mtume ndio anakubembelezeni vijana, anaye uwezo wa kuoa aoe. Yani anakuambia uko na miaka 15, kwa sababu kijana ana miaka 15 na Waarabu wanaozesha watoto zao, iko na miaka 11 shaoa, 11. Sheikh Alislam Muhammad ibn Wahhab ameoa iko na miaka 11. Ndio maana mpaka leo unasikia watoto zake wako, ukoo umehifadhika sababu ya kuoa mapema. Wanakwambia Imamu Shafi alimuona babu yake, babu yake iko na miaka 20. Sasa piga sasa hesabu, watu wa matematiki, watu wa mate wako wapi? Pigeni hesabu, babu yake alioa iko na miaka mingapi na akazaa iko na miaka mingapi, na baba yake akaoa iko na miaka mingapi na akazaa iko na miaka mingapi, mpaka Imamu Shafi amuone babu yake iko na miaka 20. Sio Shafi ndio na miaka 20, babu yake ndio na miaka 20. Wewe umeona babu, umeona watu miongoni mwetu ambao wamejaliwa kuwaona babu zao, waliwaona babu zao wametepeta kweli, yaani babu yako ametepeta, ndio unamuonaona ameshakufa tayari. Sasa yeye anamuona babu yake angaliki kijana, ili muone wajukuu zetu, wajukuu zenu bana. Wallahi tena hii ina faida sana kimazingira. Baba yako akiwa yuko na baba yake hatakuwa analeta zile hukumu nzito nzito kwa watoto. Babu atamwambia we mtoto wangu, niachie wajukuu zangu, wewe mimi nilikuwa nafanya hivyo. Anakuwa zile hukumu za baba nzito nzito zinakuwa zinapungua kwa watoto. Kwani ni kwa sababu babu yupo na yeye yuko anayemheshimu. Haya maoni nasikia Warabuni nikafurahia sana. Kwa hiyo tuyabadilishe sisi wana wa Afrika, tuyabadilishe, tusiendelee na zile ada ambazo ziko kinyume na sheria, ada za Kikristo. Tena hizi ada zile tuko nazo za kuoa tumechelewa, wallahi ziko kinyume hata na Wakristo wale, yani insania kibinadamu, sio hivyo. Tazamini nyumbani zamani kule, wale Warundi kule kwenye charo kule milimani, walikuwa wanauza watoto zao, angalia watoto wadogo, iko na tongoli kubwa, iko na kishamba kikubwa, anamuuza mtoto wake, mtoto yuko na miaka 17, mtoto yuko na 16, ili ampate mwenzake, waenda kulima pamoja.
Ndio kawaida, ndio binadamu. Binadamu tusifiki miaka 20 hujaoa hujaolewa. Lakini sisi TV ishatuharibisha na uzungu. Wazungu wenyewe wanajiogopea zao kuoa, ndio wametuharibisha na sisi mpaka huku kwa na mamali yao yote hawaoagi, mpaka muwe mwanamke eti mpaka waishi pamoja kwanza, wasomane, aone kama huyu anastahili. Basha kuja na sheria ngumu kwenye serikali, ukimuoa mwanamke mkaachana, mambo yanakuwa ni mazito serikalini. Sasa hayo yote wanasababisha watu hawaoani, wanaishi tu hivyo bila kuoana kama minyama. Wallahi, Allah ametusimulia habari zao vizuri kweli kwenye Qur'an, akasema walladhina kafaru yakuluna wa yatamattauna kama taakulu al-an'am, na makafiri wanakula na wanastarehe kama minyama. Sasa na sisi wote tunawajia. Naam, huyu ni mwanamke wa pili. Ama mwanamke wa tatu ni al-um, mama. Mama naye anarithi. Na mwanamke wa nne ni aljadda min jihati al-um, eh, bibi aliye, yani bibi yako aliyemzaa mama, taban ikiwa mama hayupo, mama yako umekufa, mama hayupo, lakini aliyemzaa mama yako yupo, anachukua badili ya mama yako na kuteremka chini, na kuteremka chini, maana yake bibi yako wa pili, mama yako amekufa na mama yake ameshakufa, lakini yupo bibi yako wa pili. Hili jambo nimeliona Afrika. Kuna mzee mmoja kule nyumbani ameuaga mapema Bwiza pale, watu wengi wanamjua, wakubwa wakubwa wanamjua. Yaani yuko mama ambaye kamzaa mtoto wake na mtoto wake ashakuwa mkubwa, na huyu mtoto wake ameshazaa pia, lakini huyu mama yuko na mama yake na mama yake tena tatu. Sasa na huyu ashazaa wanakuwa wanne. Yaani subhanallah, huyu wanne, yani bibi wanne anamuona, yani tuseme aje, mjukuruza wake. She, kama utakuwa na shaka nitakwambia jina lake, lakini sitaki kuambia jina lake hapa kwenye darasa, lakini yupo Afrika na huenda hata na nyinyi mnawajua wengine. Hiyo yote natija kuwa mapema na watu kuwa wanakaza, mashaallah, wanakufa wamechelewa kwa kujikinga na sukari nyingi, kula sukari na mafuta mengi na chumvi na kufanya mazoezi kwa wingi na kulala mapema na kula mapema. Hizo haya yote ni mambo ya kiafya, na kunywa maji mengi na kuamkia na maji ya fukuto. Hayo yote ni mambo ya kiafya, nasababisha watu wanaishi miaka mingi. Ah, jamani, Musa tunasema kama Allah amcheleweshi mtu, Allah ndo anapanga kufa, si ndio hivyo? Allah ndo anapanga kufa, lakini anapanga utakufa mapema na wewe kuzorotesha afya yako. Ukizorotesha afya yako unakufa mapema, na Allah ndo akupangia hivyo. Lakini pia ukiheshimu afya yako unakufa umechelewa, na Allah ndo alikupangia hivyo. Ndio mara nyingi mimi sikatika, kuna watu wanakufa ghafla. Mwanamke wa tano, aljadda min qibali al-ab, bibi aliyemzaa babu, bibi aliyemzaa afwan, bibi aliyemzaa babu, bibi aliyemzaa baba. Yani baba yako amekufa, lakini yuko na mama yake, mama yake na baba yako anakurithi na kushuka chini. Wa amma aljadda almudliya bi abi al-ab waljadda almudliya bi abi aljadd fafihima khilaf baina al-a'immati al-arba'a yati bayanuhu. Ama bibi yako aliyemzaa baba yako, baba yake na babu yako, baba yake na baba yako, yani baba yako yuko na baba yake. Sasa baba yako shakufa na babu yako ashakufa, Alibaki mama wa babu yako, huyo pako khilafu baina ulama, tutaashiriaga inshallah. Wa amma aljadda allati tudli bidhakari baina unthayaini au biibaratin ukhra almudliya bidhakarin ghairi warith sawa kana min jihati al-um ka ummi abi al-um au min jihati al-ab ka um abi ummi al-ab fahiya min dhawi al-arham biittifaqi al-a'immati al-arba'a. Mama au bibi wa upande wa mtu asiyerithi, mathalan bibi yake na mjomba wako, arithi huyo, likubaliana ulama. Mwanamke wa sita, dada mnayechangia baba na mama, al-ukhtu shaqiqa, al-ukhtu shaqiqa, dada mnachangia baba na mama, anarithi, hasa ukiwa una mtoto. Mwanamke huyu ni mwanamke wa sita. Wa saba, dada mnachangia baba tu, na mwanamke wa nane, dada mnachangia mama tu. Mwanamke wa tisa ni mke wako, kifa huna watoto, anachukua robo robo. Ikiwa mko na watoto au uko na watoto, iwe ni watoto zake mmezaa naye au mmezaa na mwanamke mwingine, anapata thumun. Lakini ikiwa ni watoto umezaa nje ya ndoa, ikiwa umeacha mtoto nje ya ndoa, mke wako anapata rubu, hapati thumun, kipande cha nane. Kipande cha nane ni pale ambapo uko na mtoto umezaa naye au umezaa na mwanamke mwingine kwenye ndoa, ama ikiwa umezaa na mwanamke mwingine au ukitaka uwe umezaa naye yeye nje ya ndoa, yeye bado angaliki na ile robo yake. Mali yote anaigawa vipande vinne, anapata kimoja. Mwanamke wa mwisho anarithi ni mwanamke ambaye alikuwa na mtumwa akamwacha uhuru, anabakia na usimamizi wake, kama jinsi Aisha radhiallahu anha alimwachaga Barira uhuru. Barira watukufu wa Islam ni mwanamke alikuwa ni mtumwa wa watu fulani pale Madina, ikabidi itangazishwe yani akatafuta mtu atampa pesa kadhaa au uhuru. Aisha akajitolea. Aisha alipojitolea, mimi nitakupa hizo pesa zote ubaki uhuru, lakini usimamizi wako utakuwa ni kwangu, yani maanake ukifa na kurithi na ukitaka kuolewa, mimi ndio nakuwa msimamizi wa ndoa yako. Basi wale wenye mtumwa wao wakakataa, wakasema huyu mtumwa wetu vipi atachukua hayo yote? Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanasema lazima wao ndio watabaki na usimamizi na Aisha ndio ametoa pesa zote za kumwacha uhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika baada ya kusikia hiyo kesi, akapanda kwenye mimba akatoa hutuba nzito, akasema ma balu aqwamin yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, kwa nini baadhi ya watu wanaweka sharti haziko kwenye kitabu cha Allah? Sharti zote zenye haziko kwenye kitabu cha Allah, sharti zote zenye haziko kwenye kitabu cha Allah ni batil, hata zikiwa ni sharti ngapi. Kwa hiyo Mtume swalla salam akaenda kuzungumzia hizo habari kwenye mimbar, ni dalili kwamba mambo yanakosolewa kwenye mimbar, lakini usiwataje watu majina. Tuishie darsa la leo hapo, kuacha mlango maswali. Wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na karibuni.